الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa ya al-isbal. Al-isbal tulianza jana kufahamisha baada ya tokeo iliyotokea, na nikazungumza kwa ufupi darsa ya jana. Leo darsa ya leo inshallah التشديد في الإسبال. معنى التشديد في الإسبال ni kuchukulia himma na hadhar na kuwa makini usivae nguo refu. Tahadhari, tena tahadhari kuvaa nguo refu mwanamume, nakusudia mwanamume sio mwanamke. Na haya siseme mimi, wasije kafikiria kama haya ni maneno yangu mimi. Hapana, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam amfate katika makatazo yake na maamrisho yake, na yeye haitokei kwake yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kaamrishwa vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishie sisi haya maneno nayozungumza. Lisbal ni kitu kibaya sana, naiona ni kitu kama kawaida, lakini kama haina ukhatari asende zungumzie Mtume kama somo tutakalo soma huko mbele. Tuwe makini katika kusikiliza hili somo. Na maana ya al-isbal kwa lugha, al-isbal nini maana ya al-isbal? Watu wengi hawajui isbal ni nini. Isbal kwa lugha ya Kiarabu irkha ash-shay wa irsalu, ni kulegeza kitu halafu kaachilia. Kama mfano mtu kavaa suruali, ile suruali akailegeza ile mkanda wake au nguo yenyewe ikawa haikukaza kwenye mwili, akaachilia ikawa refu. Wapi inapotakiwa tuwe makini kusikiliza. Inafahamu? Yuqalu asbalat as-sahaba maaha, wanasema watu wa lugha, wataalamu wa lugha, asbalat as-sahabatu maaha, imeachilia wingu yale, mawingu yale ikikusanyika pahali pamoja, na khilafi ikafikia wakati wa kunyesha ile mvua, basi huwa inalegea katika ile, kutokana na mkazo wake wa kuhifadhi ile maji, ikalegea ikapata ile maji kutoka, ikaja chini. Nafahamika idha amtarat, wakati ambao ikinyesha ile mvua. Wa asbalat al-ainu dam'aha, na vile vile maana ya isbal ni jicho vile ikitokea na huzuni fulani au ugonjwa fulani, halafu ikizidiwa na ile maji ya machozi yakaanza kuchurika.
Ndiyo ile kuchurika kwake ndiyo inaitwa isbal. Nafahamika? Idha jara, itakapochurika vile ile. Wa asbala alfarasu dhanbahu idha arkhahu, na vile vile farasi baada ile mkia wake ile akiachilia ikaja chini, ndiyo inaitwa isbal. Akinyanyua inakuwa ni kitu kingine, lakini akiachilia ile mkia basi inaitwa isbal. Wa yutlaqu fi al-urf al-fiqhi, na inajulikana hii isbal katika fiqhi nayo, maana inajulikana katika fiqhi hii isbal inajulikana katika ilmu ya fiqhi ala maana tafsir la yakhruju an madlulihi laghawi, haiwezi kutoka katika dalili ya kilugha. Maana ya isbali kama nilivyotoa mfano vile, na vile vile katika kujulikana hii isbali katika ilmu ya fiqhi haitoki nje, ni hiyo hiyo ina maana ni kulegeza kitu na ukaiachilia. Wa huwa irkha'u thiyab hatta tajawuzu al-ka'bayn, kwa kuiachilia nguo mpaka ikavuka kwenye fundo mbili ya mguu. Ukiachilia nguo mpaka ikafunika ile fundo mbili inaitwa isbali. Sasa we ukitaka kujidanganya unajidanganya tu kwamba utavaa nguo iwe maanake utafanya mahisabu mpaka ile kanzu au suruali inafika pahala pa kufika, hamna nafasi hata kidogo. Maanake unajidanganya, unafunika nusu au karibu, unafunika moja kwa moja, au unafanya mambo ya maajabu. Subhanallah, sijui unapata kitu gani. Watu wengi wanajua hii isbali kama ni haramu na sala haikubaliki ukisali na nguo kama hiyo. Watu wengine hawajui, maskini ya Mungu, watakafundishwe waelezwe, unafahamu. Lakini kuna watu wengine wanajua hasa hili swala, lakini subhanallah, Bilisi anafanya kazi, kusema kweli, Bilisi anafanya kazi kubwa sana. Tena tuwe na hadhar na Iblis, hatari sana. Tuwe na hadhar na nafsi, matamanio ya nafsi sana yanatamani mabaya tu, maumbile hasa ile nafsi hasa binadamu, kila kitu kibaya basi huwa inamili kwa kupenda kitu hichi. Basi kwa hivyo sisi tuchukua hadhar sana. Basi anajua, lakini atavaa nguo bana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu akifanya vituko basi Mtume kashamkalia mbele kumkataza. Maanake ukifanya jambo kama hili utavaa nguo, aidha siku nyingine kifundo inaonekana kwa mbali, na ukisimama sawa sawa basi inafunika, au siku nyingine utaweka nafasi ili ionekane kile kifundo cha miguu onekana kidogo. Maanake ukija ukitia ufunguo tu ndani ya mfuko au ukitia simu tu au kitu chochote kile, tayari inavuta ile nguo mpaka inakuwa inafunika, wewe huna habari. Wewe ushafanya mahesabu yako kwamba navaa nguo iliyokuwa sahihi, lakini hapana. Wahuwa inajulikana kwa fiqhi vile vile ni kuvaa nguo refu mpaka ikapita kwenye kiab mbili, fundo mbili zile. Wa huwa min Munkirat libas, na vazi hilo ni baya sana, munkar, ni baya sana vazi kama hilo. Lima fi, kwa nini? Kwa nini ikawa baya? Lima fihi min albatar wal khuyala, ndani ya nguo, ndani ya vazi hili, hata ikiwa huna basi itazaliwa vitu viwili humu, hata ikiwa huna, lakini vitu viwili itazaliwa ndani ya vazi hili. La kwanza albatar, kuringa bila kujijua wewe mwenyewe, inakuja kuringa, inakupa maana yake nini? Kwa lugha nyingine wanasema nini Sheikh Rashid, ile maana yake sawa sadakta. Kuringa maana yake kujivuna bila kujijua wewe. Ile vazi tu yenyewe inakupa haya. Maneno haya si ya kwangu mimi, tutaona huko mbele. Wal khuyala, wajua albatar na alkhuyala ni kitu kimoja, lakini lugha ya Kiarabu ni refu na ni kubwa. Batar ni kama kujiona vile na kujiona kwamba wewe una kitu hivi kinakuhangaisha. Batar maanake una kitu inakuhangaisha, elimu, mali, cheo. Batar, batar. Na na uwezo wa kufanya kitu. Khuyala inakuja hata mtu ikiwa hana kitu, lakini inakuja na maringo fulani. Yapo ikawa maskini huna kitu chochote, lakini inakuja maringo maringo hii, maanake unajiona kama we ni mtu dhaifu dhaifu mbele ya watu matajiri, mbele ya nini na nini, wanaita nini, maskini mjeuri, sio? Yeah. Kuja kueleza mambo mawili, ukitaka kuzama katika lugha ya maani ya Kiarabu utahangaika, kwa sababu hii lugha Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitukuza na kaipa cheo. Hakuna lugha duniani kama lugha ya Kiarabu.
Naam.
Sheikh Sulemani, ulikuwa hupo tulipokuwa tukitoa ushahidi ambayo wewe ulikuwa ukiitaka ile mambo ya khalqul Quran, tulitoa ushahidi upande huko, lakini wewe hukuwepo. Lakini inshallah fatiliza namba 32, 33, ifatilize inshallah ile utaiona. Sisi tumekatiza somo lile kwa sababu imetokea dharura, tukaja hapa inshallah. Nafahamika vizuri ha? Almuharramain shar'an, yote vilbatar wal khuyala ni haramu katika sharia, ni haramu katika sharia. وقد جدد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم, katilia mkazo Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo mawili haya, katilia mkazo sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupenda sana, ana huruma sana na sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatutakii jambo lolote la makosa, hatutakii subhanallah subhanallah, rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote ambayo ni hatari upande wetu sisi, umma wake, wafasi wake, basi anatia tashdid na mizo mara kwa mara, kama tutakavyoona huko inshallah huko mbele. وقد شدد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم, kahimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fazajara anhu, kaikataza sana, watawaada alayhi bima la yad'u Majalan lirraib, na mtu mwenye kufanya vituko hivyo vya isbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwagania adhabu mwenye kufanya jambo hili. Watawaada alayhi, kumwagania adhabu, atapata adhabu mtu mwenye kufanya jambo kama hiyo. Bima la yada majalan, ambayo haina ushindani, jambo hili liko wazi, asitafute njia ya kupenya. Haina majal, haina yani la yada majala liraib, hakuna njia ya kutia shaka hata kidogo. Fi kaunihi min alkabair, kuwa vazi hili ni katika madhambi makubwa. Hamna njia, hamna njia kabisa, usitafute, usihangaike, ni katika madhambi makubwa. Na suala hili asilifikirie kama ndio anasema maibadhi hao, maana watu wengi hizi bwana hao ni maibadhi. Wapi? Makatazo ya Mtume hawahusiki maibadhi wala masuni wala makatazo ya Mtume inakuja kwa Waislamu wote. Mazal sisi Waislamu, basi mtume wetu ni huyu huyu moja, makatazo yake ni moja na maamrisho yake ni moja, na sote inabidi tuungane katika kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawezi kuvuka mtu, shekhe, hawezi kuvuka. Nitakutoleni ushahidi hapa, hawezi mtu kuvuka, wala hawezi hili jambo kulitafutia njia ikiujanja ujanja. Hakuna shekhe, hakuna. Na ikiwa mtu kusema kweli, naja hapa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imetolewa sehemu mbalimbali kama tutakavyoona. Min al-kabair al-murdiya, min al-kabair al-murdiya al-muraddiya au al-muraddiya, katika madhambi makubwa ambayo inamtumbukiza mtu katika jangwa baya, katika adhabu kubwa, au katika jahannam, wal billah. Min al-kabair wal billah. Wa ilayka tarafan mimma nuqila anhu fi dhalik, chukua sehemu ndogo, chukua sehemu ndogo iliyonakiliwa kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chukua kidogo, halafu atabir, fanyia kazi, ujionee huruma nafsi yako. Hadithi ya kwanza nasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Rawa al-Imam al-Hafidh al-Hujja Ar-Rabi' bin Habib rahimahullah. Kapata hadithi huyu Imam al-Hafidh al-Hujja Ar-Rabi' bin Habib. Huyu Ar-Rabi' bin Habib kapokea hadithi hii rahimahullah, rehma Mwenyezi Mungu imfikie. An Abi Ubaida, huyu Rabi' bin Habib kapokea hadithi hii kutokana na Abu Ubaida. Huyu Rabi' bin Habib kisa chake ni kirefu, lakini twende polepole. Tukikaa kwenye maimamu hawa tukiwafuatilia vile vile itapoteza wakati, na sisi tunataka hii al-ujala, hii kitu cha ufupi tupate kuchukua ibra tu. Huyu Al-Habib bin Rabi' huyu kapokea hadithi kwa Abi Ubaida. Abu Ubaida kapokea hadithi kutokana na Jabir bin Zaid. Jabir bin Zaid kapokea hadithi kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hawa wote watu wa thiqa, watu wa hadithi, hawa ni watu wazito mno. Huyu Al-Habib bin Rabi' na Abu Ubaida na Jabir bin Zaid.
Na Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri ni sahaba, na Jabir bin Zaid ni tabi'i, na Abu Ubaida ni mwanafunzi wa Imam Jabir bin Zaid. Lakini pamoja na huyu Jabir bin Zaid kawawahi masahaba na kasoma kwa masahaba, mpaka kwa mke wa Mtume kasoma kwake Aisha, mpaka Abdullah ibn Abbas al-Bahri, Bahr al-Ulum, huyu kasoma kwake, shifahamu. Na huyu Abu Ubaida kawahi baadhi ya masahaba, ushafahamu. Kapokea nini? Radhiyallahu anhum, uradhi ya Mwenyezi Mungu wafikie watu hawa. Qala, akasema huyu, akala akasema nini huyu Abi Sa'id al-Khudri ambaye ni sahaba, qala, akasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia hivi hasa, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, nasema nini? Izratul mu'min ila nisfi saqai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha watu, asema msikie hasa hivi, na mtu akimsikia bila shaka anamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha hivi, izratul mu'min, vazi la mu'min, min nisfi saqai. Hebu tazama, simama, simama, acha nguo, acha nguo zako. Min nisfi saqai. Saq ni hii inaitwa saq, hii inaitwa saq. Min nisfi saq inaanzia hapa, inaanzia hapa hapa, isiende juu tena, inaanzia hapa. Izratul mu'min, izratul mu'min ila nisfi saqai, anzia hapa nisfi saqai. Wala junaha alayhi, hapana neno, fima bainahu wa baina alka'bayn, juu ya ka'b, ka'b hiyo, ka'b nini hiyo, fundo hiyo, aha, juu yake, juu yake, juu yake kidogo, juu ya ka'b, usiende huku zaidi. Aha, hapa hapa, aha, hapa hapa. Ka'b inaonekana, inatakana ionekane wazi, kila mtu aone. Basi vazi la kuanzia nusu mpaka hapa hapa, ogelea hapa la neno. Ikifika nusu usiongeze kwenda juu, na ikifika hapa usiongeze kwenda chini. Hiyo ndio alikuwa anawafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaa kitabu asema wala junaha alayhi fima bainahu wa baina alka'bayn, hapana neno kuanzia nusu mpaka juu ya fundo mbili. Hapa hapana neno. Hapa pa nguo, ikiwa suruali, ikiwa shuka, ikiwa seruni, ogelea hapa, hapana neno. Alhasil isifike chini na isipande juu. Wama asfala dhalika, wama asfala dhalika fa fi an-nar. Dhalika qala dhalika thalatha marrat. Wama asfala maanake si الكعب pale ikienda chini zaidi, fa fi an-nar, itakutumbukiza motoni vazi hili. Qalaha thalathan, akasema mara tatu. Wama asfala min dhalik fa fi an-nar, ma asfala min dhalik fa fi an-nar, ma asfala dhalik fa fi an-nar. Hapa wapi utatapata njia? Halafu anaendelea, wala yanzuru Allahu ila man yajurra izarahu bataran, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma, hamone huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuvunja amri hiyo, Wala yanzuru Allahu ila man yajurru izarahu bataran, mwenye kuburuta nguo yake hali ya kuwa mariko. Hii batara ndio watu wana, inshallah tutaizungumza hii batara. Ndio hapa watu wanataka kupenya hapa kwenye batara, lakini milango yote imefungwa. Maskini huyu maskini kalala sana huyu, wa kujua maana ya batara, kalala sana ya kuchukulia hoja hii. Akasema mimi kipango mzuri refu inakusudiwa maringo, lakini mimi sina maringo, basi kwa hivyo sina maringo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hii ni dalili ya maringo. Wewe sema sina maringo. Maringo wewe unaijua ni aina gani? Hii maringo unaifahamu, unaijua ni kitu gani maringo na nini maana ya maringo, unaijua? Inshallah tutaizungumzia huko mbele. Hiyo njia ambayo walikuwa wanataka kupita tutaizungumzia pia, na halafu tutumie akili yetu sisi. Hii huenda mtu akaja akasema hadithi hii alipokea Rabi' bin Habib an Abi Ubaida an Jabir bin Zaid. Hawa maimamu waalimu wa maibadhi hawa waliopokea maibadhi. Basi sisi hadithi hii hatukuipata. Kupeni Sheikh, huwezi kupata usalama. Wa akhraja al-Imam Malik fi al-Muwatta. Ukisema hadithi hii umeitoa umeipata maibadhi, Imam Malik. Sasa Imam Malik nani katika Ahli Sunna wal Jamaa? Katoa hadithi hii katika kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta. Aha, Imam Malik unasema, unatuambia nini Imam Malik? Unasemaje Imam Malik? Wal Imam Ahmad, na vile vile kaipokea hii al-Imam Ahmad fi musnadihi, katika kitabu chake inaitwa Musnad Imam Ahmad. Na nani tena mwingine? Ni hao tu. Hala. Wa Abu Daud, na al-Imam Abu Daud, wa Nisa'i, na al-Imam Nisa'i, wa Ibn Majah, na Imam Ibn Majah, wote hao maimamu al-hadithi yao. Fi sunanihim, katika vitabu vyao wa kuhifadhi sunna ya Mtume, hadithi ya Mtume, kwa sababu hao wataalamu wa hadithi. Walipata wapi hawa maimamu hiyo hadithi hiyo walipata kwa nani? Walipata an al-Mualla bin Abdurrahman. Al-Mualla bin Abdurrahman kaipata wapi? An abihi, kutokana na babake Abdurrahman. Huyo Abdurrahman bin Yaqub, huyo Abdurrahman bin Yaqub an Abi Sa'id, kutokana na Abi Sa'id. Wasahahahu Abu Awana, anayekaipasisha sahihi Abu Awana wa Ibn Hibban. Wote hao maimamu wa hadithi. Kama utasema Al-Habib Al-Rabi' bin Habib na Abu Ubaida, basi hao je utawapeleka wapi? Inafahamika. Waqala al-Hafidh fi al-Fath, akasema Imam al-Hafidh huyu fi al-Fath, manake Fath al-Bari hiyo aliyotia sharh Sahih al-Bukhari ni mujallad, nenda hapa Kariakoo ukosi. Asema nini? Warijaluhu rijal Muslim, Hao wanaume wa hadithi waliopokea katika Sahih al-Bukhari na Muslim ni hivyo, Imam Muslim. Hii ukitazama atakwambia tazama Fath al-Bari juzu ya 10 sahifa 256. Nani kaitazama Sheikh? Kama shaka nayo. Jambo hili si dogo Sheikh. Walafdhuhu an Malik, tamshi ya hadithi hii hasa alipokea Imam Malik kwa sigha gani, namna gani, maana yake kaipokea vipi? Anasema sa'altu Aba Sa'id al-Khudri, nikamuuliza Aba Sa'id al-Khudri an al-izar, kutokana na vazi la izar. Faqala, akasema hivi, ana ukhbiruka bi'alam, mimi nakupa habari kwa sababu hii habari ninaijua ya usahihi. Unajua Waarabu wakisema neno kama hili ni neno zito la umuhimu. Akasema nini? Akasema sami'tu Rasulullah, nimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema izratul mu'min ila ansaf saqai, ile aliyopokea nani? Ila ansaf saqai. Aha, kama tulivyotoa ishara nusu ya saq pale, la junaha alayhi. Sasa yeye kapokea hii la junaha alayhi fima bainahu wa baina alka'bayn, hapana tatizo kati ya nusu mpaka juu ya fundo mbili. Hapana neno wa baina alka'bayn. Ma asfala min dhalika fa fi an-nar, ikiwa ni chini ya hapa itakutumbukiza motoni. Ma asfala dhalika fa fi an-nar, mara mbili, chini ya fundo mbili basi ni vazi la motoni, itakutumbukiza motoni. Khalafa kaendelea, la yanzuru Allahu yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma siku ya Kiyama, ila man jarra izarahu bataran, mwenye kuvaa nguo zake refu hali ya kuwa na maringo. Maringo hali ya kuwa maringo, hapa inshallah tutaifasiri huko mbele nini maana ya bataran, ni shurti au walafdhuhu inda Abi Daud, na hadithi hii aliyopokea al-Imam Abu Daud. Sa'altu Aba Sa'id, nikamuuliza Abu Sa'id an al-izar, kutokana na vazi hii ya izar. Faqala ala al-khabiri saqattu. Unajua Waarabu wakisema neno kama hili zito ya kutia nguvu na kitu ana uhakika nacho, anasema kwenye habari ni ndio moja kwa moja meanguka, maana yake ana yaqeen. Unafahamu? Qala Rasulullah, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema izratul mu'min min nisfi as-saq wala haraj au wala junah fima bainahu wa baina al-ka'bayn ma asfala min al-ka'bayn fa huwa fi an-nar. Hiyo hiyo ma kana asfala min al-ka'bayn fa huwa fi an-nar. Khalafu huyu kaeleza mambo mengine, man jarra izarahu bataran lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah, yoyote mwenye kuvaa nguo refu hizi ambayo isbal hamtazami Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Kwa jicho la huruma. Na halafu na nyingine, warawahu Tabrani min tariq Zaid ibn Abi Anisa عن العلاء عن نعيم المجمر عن ابن عمر رضي الله عنهما، وأخرجه النسائي عن محمد بن عمر ومحمد بن إبراهيم التيمي جميعا. Wote hawa walipokea hadithi hizi tuliwataja hapa. An Abdurrahman, kutokana na huyo Abdurrahman bin Yaqub, an Abi Huraira, kutokana na Abi Huraira, inajulikana Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wa sahahahu an-Nasai, Imam an-Nasai kaipasisha hii tariqaini ma'a, njia mbili zote hizi kasahiha. Warajaha ad-Daraqutni al-awwal, ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni kaipasisha zaidi ile ya mwanzo. Hii yote almarja as-sabiq ni katika marejeo ya mwanzo. Inafahamika hadithi ya kwanza hiyo aliyopokea Imam Rabi' na maimamu wengine tuliwataja hapa. Khilafu namba ya pili sasa. Namba ya pili rawa al-Bukhari wa An-Nasa'i, Imam al-Bukhari sasa na Imam An-Nasa'i an Abi Huraira, njia nyingine kapokea direct kutokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu an nabii, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar. Hakuna bataran. Inshallah huko mbele tutafahamu hii bataran mahala wanapokuwa wanashika hao wengine wanashika, lakini hapa hadithi hii al-Bukhari kapokea hakuna bataran, kapokea hivi ma asfala min al-ka'bayn, ikiteremka kwenye kaabu mbili zile fundo mbili, min al-izar, kutokana na al-izar, fa fi an-nar. Hakuna hapa bataran, moja kwa moja fa fi an-nar. Hii hadithi ya pili. Hadithi ya tatu akhrajahu min tariqihi aidan Malik fi al-Muwatta, katika njia hiyo kaipokea Imam Malik katika al-Muwatta, wal-Bukhari, na kaipokea Imam al-Bukhari wa Muslim, na Imam Muslim vile vile, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema la yanzuru Allahu yawma alqiyamati ila man jarra izarahu bataran, hamtazami Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rehma siku ya kiyama mtu yoyote mwenye kuvaa nguo hapa duniani, nguo refu hali ya kuwa na maringo. Maringo inshallah tutaisherehesha huko mbele inshallah. Ya nne rawa al-Imam ar-Rabi' fi musnadihi, kaipokea vile vile Imam ar-Rabi' katika musnad yake as-sahih an Abi Ubaida an Jabir bin Zaid an Anas bin Malik radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanzuru Allah yawm al-qiyamati ila rajulin yajurru thawbahu khuyala. Amtazame Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama mtu yoyote aliyokuwa kiburuta nguo zake, maanake isbal hapa duniani, hali ya kuwa khuyala. Maanake khuyala imetajwa, bataran inametajwa kwa Kwa hakuna batar, hakuna khuyala pia imetajwa. Na yote haya inshallah muhudhurie hiyo darsa ili tupate kufahamu vizuri. Hadithi ya nne, rawa an-Nasa'i min tariq Ibn Abbas. Sasa tazama hili swala bwana, utaikwepa wapi? Imam an-Nasa'i kapokea kupitia njia ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah la yanzuru ila musbil, hakuna bataran, hakuna khuyala. Ibn Abbas asema moja kwa moja Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rahma musbil. Nafahamika. Hadithi ya nne, rawa al-Bukhari, kapokea Imam al-Bukhari wa Abu Daud na Abu Daud wa Nisa'i na Imam an-Nisa'i an Abdullah ibn Umar. Haya, huko Ibn Sema hii hadithi inatembea kwa masahaba na walikuwa wanajua watu wote wasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili suala najua kama huku mbele watakuja watu wataingia kwenye mitihani mzito ya nguo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahali anakuwa anasisitiza hii suala. Hao maimam wakapokea kutokana na Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar nani huyo? Abdullah ibn Umar ni Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab. Huyu kapata ilmu kweli kweli, huyu Abdullah ibn Umar, si mchezo. Radhiyallahu anhu, maulama wa hadithi. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi nyingine ya Ibn Umar kasema nini? Man jarra thawbahu khuyala lam yadhur Allah ilayhi yawm al-qiyamah, yeyote mwenye kuvaa nguo refu khuyala, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma siku ya Kiyama. Kama tulivyosema huku batran na khuyala tutakuja kuifahamu huko mbele. Sasa kuna wanataka kupenya hapa kwenye batar na khuyala, na halafu watataka kupenya kwa Sidna Abubakar, na vile vile tutaeleza huko mbele. Katika hadhara hii alikuwepo Sidna Abubakar. Faqala Abubakar, akashtuka Sidna Abubakar, akazungumza hivi radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna izari yastarkhi, mimi izari yangu hii, ile izari ni ile shuka naivaa, maanake wakati mwingine wanavaa masuruali, wakati mwingine wanavaa shuka, kila vazi inakuja mbali mbali. Hata sisi hapa na masahaba ni hivyo hivyo. Alhasili wanavaa mavazi aina mbalimbali. Sisi hapa tunavaa shati, unaona kama Sheikh Ramadhan pale, kanzu nyingine, kanzu aina hii na mbali mbali. Sasa Sayyidina Abubakar aliposikia hadithi namna hii kashtuka, akasema hivi, ya Rasulullah, inna izari yastarkhi, mio shuka langu wakati mwingine huwa inalegea, illa nataahada, isipokuwa nikishikilia hivi. Faqala lahu Rasulullah, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia nani? Abu Bakar, innaka lasta mimman yaf'alahu khuyala, wewe humo katika watu wanayefanya hivyo kwa ajili ya maringo, wewe humo. Kwa nini kawa humo?
Yes, Sidna Abubakar ni mzito. Haiwezekani Sidna Abubakar avaa nguo ya maringo, avaa nguo juu, kwa sababu ni kitu hii imeenea kwa masahaba na vazi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanamwiga Mtume kwa kikubwa na kidogo. Haiwezekani sio Sidna Abubakar avae nguo refu khalafa anamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, Sidna Abubakar mwili wake ni si mnene, ni mwembamba Sidna Abubakar. Sasa akivaa ile shuka wakati mwingine huwa kila mtu na namna ya sasa inalegea tu, si kwamba ni refu, inalegea. Ikilegea naifunga tena au nafanya kuipandisha. Hakuna katika hadithi hii kwamba Sidna Abubakar alikuwa anavaa nguo ya kufunika ile hii fundo miguu. Hapana, alikuwa Sidna Abubakar kusema kweli ni mshtuko. Masahaba walikuwa wakiamrishwa kitu wanashtuka, wanafanya haraka isije ikachelewa, na ukataza kitu wanashtuka, hawaendelei kabisa. Sisi leo tofauti. Sisi hapa nguo miaka mingapi tunapiga kelele, lakini wapi wapi? Na khilafa sema ati sisi tunampenda Mtume. Kumpenda Mtume kusifu tu kwa maneno, mpenda Mtume bwana kwa vitendo bwana. Umpende ndani ya moyo kuliko kitu chochote vile. Umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kuipenda nafsi yako. Umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wako. Maana yake mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kumpenda Mtume mpaka umpende kuliko kitu chochote vile. Inafahamika? Zisende, maana yake kuna watu bwana matatizo, sio kasema unampenda Mtume kuliko Mwenyezi Mungu na ni kitu. Usende huku, hayo maneno sisi tunazungumzia kumpenda Mtume kuliko kitu chochote kilichoumbwa, sio muumbaji. Muumbaji hafanani na kiumbe aina yoyote. Yule usimpa daraja ya kumchanganya na kitu kilichoumbwa, hapana, usiende huku. Sisi tukizungumza hapa tunazungumza kitu kilichoumbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaumbwa, ndio usithamini kitu chochote mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpende hata kuliko nafsi yako wewe. Na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata amri yake, si kumpenda kazi yako unampenda kwa mlimi tu, lakini vitendo ufuate. Hapana jamaa, ikifika time semeni, kwa sababu naona siku hizi kila tuki. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka lasta mimman yaf'aluhu khula, wewe humo katika watu hapa wanavaa nguo ya khuyala. Walaysa fi qawlihi hadha udhrun liman ta'ammada al-isbal, hana udhuru kwa mtu anayevaa nguo refu. Kwa kuchukulia hii Sayyidina Abubakar, inshallah huko mbele huko tutajua. Mudda'iyan annahu lam bihi al-khuyala, anajidai kwamba yeye akivaa nguo refu hakusudii ku maringo, hakusudii kuringa. Basi ikiwa njia namna hii, kama fursa hii ipo, subhanallah, mambo mengi utayafanya, utasema utaingia kwenye maasi, halafu ukasema mimi sijakusudia kufanya maasi bwana, hii ni kitu cha mimi, nia yangu safi kabisa. Lakini
Samahani. Hiyo kutumia kwamba Saidina Abubakar Sasa sikatengwa, hata kama ingekuwa ni tafsisi tu kwake, basi kwa nini mwingine? Mfano manake ingekuwa hiyo njia hiyo.
Hakuna takhsis, hakuna takhsis. Tusifungue mlango huo hata kidogo.
Alikuwa havai isbali, alikuwa miguu yake yateremka, inalegea, teremka.
Shafahamu mimi. Mimi hoja yangu Sheikh.
Inalegea. Na Sidna Abubakar, Sheikh Rashid alikuwa anaulizia kwa mambo iliyopita nyuma, ushafahamu, kwa mambo iliyopita nyuma.
Sawa sawa, lakini alikuwa havai isbali, ilikuwa inalegea, inateremka.
Inalegea halafu sasa anashtuka.
Sasa akivaa
Sasa hoja yangu
Je, vipi ikiwa ilikuwa hivi wakati wa nyuma, ilikuwaje? Ili maanake wajua mtu akifanya kosa wakati wa nyuma kuna toba, au sio? Kuna marakibisho. Sasa yeye alikuwa anatafuta hilo, lakini nikaambiwa naam.
wale wanaopita Sheikh kwa kutumia kwamba Sayyidina Abubakar aliambiwa hivi, wanapitia wapi? Maanake mtume hata kama maanake
Sheikh Saleh, wajua mtu akitaka jambo lake atatafuta kwa njia yoyote, atatafuta kwa njia yoyote. Kwani mimi nilipokuambieni kuhusu habari yule shekhe nilikuwa nakaa naye, nikaona yale majoko na nini, wafikiri yule ni mjinga, yule ni alim. Lakini sasa nilipokuja mimi nikamweleza, nikampa zile hadithi, akashtuka, akasema kweli ndio, hii ni kweli. Halafu akasema mimi nilipokuwa nikisoma kule zamani, yeye mtu mzima, lakini anasema alipokuwa akisoma kule Lazar, asema kweli, asema sijaona maulama wale wote hawavai nguo refu, imekuja kutokeza baadaye tu mambo haya yakazuka. Lakini yeye kufahamu kwake jambo moja lilimshtua ni hiyo. Asema alipokuwa mtoto huko anasoma maulama wote, asema na anamjua moja moja, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anavaa nguo refu, wote nguo zao ni juu ya kifundo. لأن أبا بكر رضي الله عنه ما كان يتعمده كما سيأتي بيانه. Sidna Abu Bakar hakuwa akifanya kusudi hili jambo, kama sayati bayanuhu, lakini huko mbele itakuja itabainishwa hili suala insha Allah fi mahalihi, pahala pake.
Sheikh,
Dakika ngapi tunachukua tujue, tufahamu, tuelewe, sio
tunaanza siku hizi kutokana na muda kidogo tunapata muda kidogo.
huyu
So tumeanza na nusu yani. 11:30 tumeanza. Au kabla 1:30.
kabla ya
Kabla 11 na maana tumesali na dakika 15 nafikiri hivyo hivyo, kama dakika 25 tumeanza.
tumeshatumia saa moja,
saa moja ishatumika. Kwa hivyo
maana dakika 20 kwa tunaanza 12 na 11 na dakika 20, 25,
25.
basi inshallah tuchunge time, muhimu sana kuchunga time, tusiwaudhi watu wengine.
saa moja.
Kwa siku hizi kiasi na robo inatosha. Wengine wasione hapo. Sisi tuna kubwa lakini wengine na
Inshallah tukafika hadithi ya ngapi? Ya sita. Hii tuhifadhi inshallah, kesho tufike tuanze hadithi ya saba. Qala al-Bukhari fi sahihihi. Anasemaje al-Imam al-Bukhari anasema nini? Mtu gani anaweza kumkanusha Imam al-Bukhari? Hili swala, jambo hili swala hili si jambo dogo, swala ni jambo kubwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumza kwetu haya, watu wanafike, washtuke, waamke, wasije wakaharibu ibada zao. Kuna watu maimamu wanawasalisha watu na nguo refu haramu, nguo refu haramu, haifai kwa mwanamume kabisa kabisa. Asitafute njia ya kuharibu sala yake na kuharibia watu sala zao. Umma msikitini unawasalisha watu 300 na zaidi, halafu unabeba majukumu juu ya shingo yako. Sio kiyama wewe utawalipa nini hao wakikushtaki? Wengine hawajui huko nyuma, imejaa msikitini, hawajui kama wewe unavaa nguo refu. Wewe jionee huruma nafsi yako shekhe, jionee huruma nafsi yako. Unaharibu sala yako, halafu unawaharibia umma sala zao. Na ikiharibika sala nabakia nini Muislamu?
Hana kitu.
Anaweza kupata maendeleo, anaweza kupata kuomba dua ikakubalika. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua ya mtu asiyo sali au mtu anayeharibu sala yake. Kwa hivyo tutahadharini sana hii hadithi na hizi nyendo, si kwa maibadhi tu, bali kwa Uislamu wote. Mtume wetu moja na amrisho yake na makatazo yake, lazima sisi tuwe makini katika kuzifata. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, na inshallah panapo uhai na uzima kesho tutaendelea na darsi hizo, na sidhani kama kuna mlango pa kupita ya pa kupenya, hakuna kabisa Sheikh, hakuna. Tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio usalama wetu. Haya mambo ya ujanja ujanja hiyo na kuwa na ilmu nyingi, Mwenyezi Mungu anaweza Mwenyezi Mungu karimu, anaweza kukupa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni mtihani kwako kukuifanyia kazi ile ilmu. Unatafuta njia ya kupotea na kupoteza, itakuwa ile ilmu kwako, ilmu kwako inakuwa
Dhidi yako.
ni hasara kubwa. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.